Bwana Yesu asifiwe, Kristo ainuliwe juu, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli atukuzwe. Namshukuru Mungu, Mungu ni mwema, Yesu anatupenda, maana Mungu ni pendo na ndio maana ametukutanisha kwa siku ya leo. Siku hii ya leo nimekuja na historia ya wokovu wangu, safari yangu ya wokovu hadi nilipokutana na Yesu, alipobadilisha maisha yangu na kunifanya kuwa mtumishi wake na kunifanya niweze kumtumikia na kunifanya kuwa chombo chake. Yesu ni mwema, Yesu ni mzuri, Yesu ni kila kitu. Sijutii kubadilisha maisha yangu, kumpokea Yesu, kuishi maisha haya ninayoyaishi sasa, kwa kuwa Mungu anayeishi, Mungu wa mbinguni, Mungu wa Israeli ni mzuri, na anasema nitafuteni, tafuteni kwanza ufalme wangu wa mbinguni na mengine mtazidishiwa. Yupo, anaonekana. Mungu yupo, shetani yupo pia. Ukimtafuta Mungu utamuona, maana anasema nitafuteni, acheni njia zenu mbaya, fungeni, nitafuteni, jinyenyekezeni, nitafute na uso wangu mtauona. Ukimtafuta Mungu kweli yupo. Sikio lake sio zito hata asisikie maombi yetu wala asisikie sauti zetu, ila tu tunatengana naye kwa sababu ya maisha tunayoyachagua ya dhambi, anatutenga na yeye. Lakini tukiamua kuingia gharama ya kuishi maisha ya utakatifu, kuacha dhambi, kujitenga kwa ajili ya Kristo, basi Kristo atadhihirika, Kristo ataonekana. Kama nilivyosema, wengi wenu inawezekana mnanifahamu kutokana na huduma mbalimbali ambazo mmekuwa mkipata za maombi mliopo Tanzania, nilikuwa nikiwaombea kwa simu, mliopo pia bara la Ulaya, wengi nilikuwa nikiongea na nyie pia nikifanya maombi kwa simu na mkipokea uponyaji, na wengine mkiwa kwenye group la WhatsApp ambalo nafundisha neno la Mungu, nafundisha sheria za wokovu, sheria za Torati, sheria zile ambazo Musa aliweza kuandikiwa na Mungu ili aweze kuzileta kwa ajili ya kanisa la Bwana, kwa ajili ya watakatifu wake, kwa ajili ya wanadamu wale watakaoingia ufalme wa mbinguni, wale Wayahudi, wana wa Israeli ambao wamempokea Yesu. Tunajifunza vile vile juu ya maandalizi ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo tunajifunza hasa zaidi juu ya maisha ya utakatifu pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wengi inawezekana mnanifahamu. Kwa wale ambao mnifahamu kwa majina, naitwa Petrida Karch, ni mtumishi wa Mungu, nampenda Yesu. Yesu ni mwema, ameniokoa, amenibadilisha maisha yangu, amenifanya nimtumikie yeye, niache maisha ya dhambi, maisha ya giza, niingie maisha ya nuruni, niingie katika ufalme wake, huu ufalme wa nuru, na niweze kumtumikia yeye kama chombo chake. Kama nilivyosema, leo ninaleta historia, safari yangu ya wokovu hadi nilipobadilishwa na Yesu na kuwa chombo kipya. Nilipobadilishwa na Yesu, nitaeleza mambo mengi, kwa hiyo kutakuwa na mwendelezo wa video kwa sababu nitaeleza jinsi nilivyopokea wokovu, jinsi nilivyopitia mapito mbalimbali katika wokovu, kwa sababu unapokubali kumpokea Yesu, kubali kwamba unaingia vitani. Shetani afurahi kuona mtu amempokea Yesu, amebadilisha maisha yake, mtu anamtumikia Yesu. Nilipitia mengi, Mungu ni mwema, alinivusha, alinipigania, na sasa yeye ni Ebeneza, kwa sababu alisema nitawajenga, mtakuwa juu ya mwamba, malango ya kuzimu hayatawashinda. Kwa hiyo namshukuru Mungu, alikuwa mwaminifu. Yesu aliweza kunitokea mara kadhaa, Roho Mtakatifu pia, na nimekuwa nikifundishwa vita vya kiroho pia, jinsi ya kupambana na hasa nilipokuwa nafungua anga la hapa mji niliopo, anga la nchi, kwa sababu unapomleta Mungu mwingine, Mungu yule aliyekuwa akitawala hata kuruhusu hivi, ni lazima uingie vitani. Vaeni silaha za Bwana ili mpate kuzishinda zile hila za yule mwovu Ibilisi. Kwa hiyo nilikuwa mwaminifu na nitaweza vile vile kuwafundisha hata wengine. Inawezekana wengine mlipitia changamoto kama hizi, mkaacha wokovu, mkaacha safari yenu njiani. Huenda ushuhuda huu utakutia wewe nguvu, huenda ushuhuda huu utakufunua macho yako ya rohoni, wewe uliyekaa unayejua kwamba dunia hii hakuna uchawi, hakuna uganga, ukajua kwamba uchawi na uganga ni Afrika peke yake. Labda tu nikufungue macho, Ulaya ndio zaidi kuliko Afrika, kwa sababu uchawi ulianzia huku Ulaya kifupi. Kwa hiyo tena wanafanya ule uchawi ambao ni modern zaidi, wanawanga mpaka mchana, mpaka watoto wadogo ni wachawi. Kwa hiyo ni hatari sana.
Tupo katika nyakati za mwisho, nyakati ambazo tunaambiwa ewe kanisa usikae macho. Ewe kanisa usilale. Sorry, namaanisha ewe kanisa usilale, maana tunaambiwa mlipolala, mtapolala, adui atakuja atapanda magugu. Kwa hiyo ushuhuda huu utawafungua wengi na kuwainua wengine pia, ili waweze kusimama na kuweza kushinda vita vya kiroho wanavyopambana navyo, hasa katika nyakati hizi za mwisho tunapojiandaa kwa ajili ya unyakuo wa kanisa, ujio wa Yesu kwa mara ya pili tena duniani. Okay, sasa historia yangu inaanza. Mimi nilikuwa mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida nikimaanisha nilikuwa nikiishi maisha kama watu wa dunia hii wanavyoishi, maisha ya kupenda mapambo, maisha ya kupenda mawigi, kupenda makeup, kupenda lipstick, kupenda suruari. Nilikuwa nikiishi kama watu wengine wanavyoishi, kunywa pombe. Pombe nikimaanisha unakunywa bia, unakunywa wine, na wewe unakuwa wa mjini kwa sababu unaishi Ulaya. Unajua watu wengine wanatoka katika familia za dini, lakini wakifika Ulaya, ndugu, marafiki, wanaweza kubadilisha maisha yao na kuwafanya wanatoka maisha yale waliokuwa wakiishi, wanaishi yale maisha mengine kwa ajili ya kufurahisha yale magrupu au makundi au watu ambao wanatumia nao muda mwingi. Kwa hiyo hivi pia vimekuwa ni kama vitu vinavyobadilisha watu maisha yao na kuwafanya wabadilike toka pale walipo na kuwa kivingine zaidi. Kwa hiyo nilikuwa nikiwa natumia vitu vya Yezebeli. Vitu vya Yezebeli wengi mnafahamu, mkisoma neno la Mungu, ndio maana tunaambia someni neno la Mungu liwajae ndani yenu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu na neno lake ni hai, maana neno lake ni Mungu mwenyewe. Nilikuwa nikitumia vitu vya Yezebeli. Vitu vya Yezebeli ni vitu vya mapambo, bila kujua kwamba ni machukizo mbele za Mungu, na ndio vitu ambavyo vingi viliweza kufanya Bwana aachane na watu wake. Maana nilielekezwa katika ulimwengu wa roho, nilionyeshwa baadhi ya makanisa ambayo yako kwa hapa Ujerumani, nilionyeshwa makanisa yaliyopo Europe, nilionyeshwa watumishi ambao wengi wanasema wako na Bwana, lakini Bwana anasema hayuko pamoja nao. Na niliweza kuonyeshwa mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho na Yesu. Ndio maana kwa kweli mpaka nilipofikia, Mungu ni mwema, Mungu ni Ebeneza, Yesu ni mzuri, na hasa ukikubali kutembea pamoja naye basi utakuwa na ulinzi. Atakulinda asubuhi, atakulinda mchana na atakulinda jioni, atakulinda wewe pamoja na familia yako. Niliweza kupitia vita vikali sana, niliweza hata kupewa sumu katika ulimwengu wa mwili, lakini bado ninaishi. Mungu ni mzuri, Yesu ni mzuri sana, sijui nisemeje. Ndio maana nasema video zangu hizi zitakuwa na vipisi vipisi kwa ajili ya kuweza kusaidia wengi wenu mliopitia mapito na majaribu kama haya. Niliweza kupelekwa mahakamani kwa ajili ya jina la Yesu na vitisho vingi nimwache Yesu, lakini niliweza kutokewa na Yesu tena na akanieleza juu ya yote nayopitia, na akaniambia kwamba katika mawimbi yote maji unayopitia, katika misukosuko unayopitia, mimi natembea na wewe, utashinda, usiogope, niko pamoja na wewe. Mimi ndiye niko ambaye niko, Mungu niliyesimama pamoja na Musa. Kama nilivyosimama na Musa, nilivyotembea na Musa, nitatembea na wewe pia, usiogope, niko pamoja na wewe. Nitakupa au nimekupa malaika ambao malaika hawa watatembea pamoja na wewe, watakulinda na uwasikilize wao, kwa sababu wao wanakutumikia, nimewapa ili wakutumikie. Kwa hiyo ndio maana anasema ni ushuhuda kidogo mrefu, utakuwa katika vipisi vipisi. Kwa hiyo natarajia wengi mtafunuliwa, maana inawezekana wengine mmekaa miguu juu Ulaya, mnajua kwamba uchawi ni Afrika peke yake. Ni kufungue tu macho kwamba ni heri waliopo Afrika waseme hivyo, kwa sababu uchawi wao ni ya level ya chini, lakini kwa Ulaya ni level ile ya juu, kwa sababu huongei juu ya wachawi peke yake, unaongea juu ya Freemason ambao nilikuwa nikipambana nao, unaongea juu ya Illuminati ambao nilikuwa nikipambana nao, unaongea juu na idara ambayo imetoka Vatican. Hii nitaielezea zaidi, nani aliyopo Vatican na amesimama kama nani, maana amezungumzwa pia katika kitabu cha Ezekieli. Kwa hiyo haya yote Bwana aliweza kunifunua na kunijulisha ya. Kwa hiyo mimi nililelewa katika malezi ya Kiroman Catholic.
Nilisoma pia sekondari katika shule za misionari za kidini. Kwa hiyo nilikuwa nikimtumikia Yesu au nikimtumikia Mungu nikiwa katika dhehebu la Roma bila kujua mengi ya. Kwa hiyo nilikuja nikaja nikaolewa, nikawa ni mama watoto watatu kama nilivyosema ya. Na pamoja na hayo yote nilikuwa nikienda kanisani kwa sababu wengi tunafahamu Ulaya kila vijiji, kila miji makanisa ya Roma yako mengi yamejengwa na wamishonari ambao wanajiita wamishonari, wamejenga haya makanisa. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kanisani kama kawaida pamoja na familia yangu, lakini Bwana alikuja kunibadilisha, alikuja kunifunua mengi, na sasa nimekuwa born again na nimebatizwa kwa maji mengi, na Yesu anaishi ndani yangu na mimi ninamtumikia pia, na Roho Mtakatifu ambaye nimepewa anaishi ndani yangu pia, na amekuwa mwaminifu akinifundisha na kunionyesha mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho ya. Kwa hiyo kama nilivyosema, kuna siku ilikuwa ni jioni, nilikuwa natembea na familia yangu, mume wangu na wanangu, kwa sababu sisi tunaishi katika kijiji nje ya mji, tupo nje ya mji hapa Ujerumani. Tukiwa tunatembea, alipita njiwa mweupe, alikuwa anaruka juu yetu, akitokea mbele yetu anaruka. Yule njiwa kabla hajatuvuka, mimi nilimuuliza mume wangu, umemuona huyu njiwa? Akasema ndio, nimemuona. Nikauliza wanangu pia, wakasema wamemuona. Lakini toka nimekuja Ujerumani sijawahi kuona njiwa wa rangi nyeupe. Niliona wengi wa rangi ya kijivu na niliona wengi sana wa rangi nyeusi. Na hata nilipokuja kufunuliwa baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, nilikuja hata kugundua jirani yetu pia alikuwa akifuga njiwa, na nilikuwa sijui kumbe alikuwa ni mganga wa kienyeji, na mpaka sasa ni mganga wa kienyeji. Ila Mungu ni mwema, nguvu zake kila kitu Bwana aliweza kuziharibu ya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo. Hata nilivyomuona yule njiwa au tulivyomuona yule njiwa, wakati nageuka yule njiwa alifutika. Yaani alifutika katika anga, alifutika, alipotea ghafla. Yaani nilipogeuka mimi kumwangalia baada ya kutuvuka yule njiwa alipotea. Sasa nilibaki na maswali mengi sana kichwani. Kwa nini amefutika? Ametoka wapi? Imekuweje? Na ni mweupe, sijawahi kuona toka nimekuja Ujerumani hii, sijawahi kuona njiwa mweupe. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mengi ambayo hayana majibu. Nilirudi nyumbani bado nikiwa na haya maswali yakiwa yanajiuliza kichwani mwangu bila kuwa na majibu. Ya, ilipita siku ya kwanza, ilipita siku ya pili, nikawa na shauku sana, lakini nikawa nakumbuka kwamba Roho Mtakatifu katika video ile ya Yesu tuliyokuwa tumeiona, alipotua, alitua alikuwa na rangi nyeupe. Lakini tuliona vile vile kuna ule wimbo Uje Roho Mtakatifu ambao uko YouTube pia, yule njiwa ni mweupe. Yaani nilikuwa na maswali mengi sana, lakini nilikuwa sijui majibu yake au sifahamu majibu yake, kwa sababu nasema nilikuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu na nilikuwa sifahamu. Basi sasa zilipita kama siku mbili, siku ya tatu nakumbuka nikiwa niko katika dirisha la dirishani kwetu, ilikuwa mida ya jioni. Hakukuwa na dalili yote ya mawingu wala dalili yote ya mvua ikiwa inanyesha. Lakini nilikuwa nimesimama katika dirisha nikiwa naangalia, nilikuwa nasikiliza mahubiri ya Mwakasege. Ilifika muda wa sala ya toba kwa YouTube, ili sala ya kumpokea Yesu. Ndipo nikashikwa na shauku, nikasema acha nifatilize kama anavyosema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote nilizotenda, futa jina langu katika kitabu cha kuzimu, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Nakumbuka nilikuwa nafatiliza kama yeye anavyosema. Jamani, nikiwa kabla sijamaliza kusema amina, nikiwa naangalia nje, ilipiga radi na mwanga wa radi ulimulika, na wakati kulikuwa hakuna mawingu ya mvua wala kulikuwa hakuna wingu jeusi la mvua, lakini ilipigwa ile radi ya mwanga ile kama ya umeme fya! Na niliposema amina, niliona kama nimetua kitu kizito sana katika mwili wangu, nimekuwa mwepesi, nimekuwa na amani na furaha. Toka pale nilijiona mwenye furaha sana.
Natoka pale nikawa nasikiliza sana mahubiri, napita nasikiliza mahubiri ya Gwajima, napita nasikiliza mahubiri ya Mwakasege YouTube, napita. Na usiku nilikuwa bado sijaanza kunena kwa lugha, sijajazwa Roho Mtakatifu nikimaanisha. Nikawa tu yani na ile shauku kwamba niombe, yani at least masaa mawili mpaka matatu niombe. Lakini naomba, nikawa naomba tu ile kawaida, naomba tu kawaida, naomba tu kawaida. Nasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba tu kawaida, damu ya Yesu, damu ya Yesu, naomba tu kawaida. Yani nilijikuta nikiwa tu naomba, nikiwa naomba, nikiwa naomba. Nakumbuka siku hiyo wakati nikiwa naomba niliona mwanga mwingi sana katika chumba. Ilikuwa ni usiku, mwanga mwingi sana katika chumba. Na wakati huo nilipoangalia ukutani niliona kama mtu amesimama. Na nilikuwa sina hofu, nilikuwa na amani. Ule mwanga uliendelea kumulika, uliendelea kumulika, uliendelea kumulika. Mimi nikawa naendelea kuimba, naendelea kuomba, naendelea kusifu, hapo sijajazwa Roho Mtakatifu. Lakini baada ya hapo ule mwanga ukafutika, chumba kikarudi katika hali ya kawaida. Nilikuwa na maswali mengi sana kesho yake. Nikasema acha niendelee kuendelea kuomba ili nijue huu mwanga kwa nini ulikuja, yule njiwa kwa nini alifutika. Nilikuwa na maswali mengi sana. Kesho yake tena niliingia katika maombi usiku, nikawa naomba, nikawa naomba. Nakumbuka wakati naomba, nikiwa katika maombi, ilinijia picha, nikaona imeandikwa Isaya 43. Hivyo tu, Isaya 43. Na hapo nilikuwa neno la Mungu Biblia, sio msomaji, sio mfunguaji, nilikuwa hata sijui Isaya 43 inamaanisha nini. Basi nilibaki tu na hayo maono Isaya 43. Nilipomaliza kuomba nikasema basi nitasoma ili neno la Mungu nikiamka asubuhi ili nijue hii Isaya 43 inahusu nini. Lakini nilipolala nilioteshwa ndoto. Katika ile ndoto alitokea mtu ambaye alikuwa anang'aa sana. Alikuja akaniambia Isaya 43 soma, Bwana amenituma nikuletee ujumbe wako huu. Hivyo tu, Isaya 43, Bwana amenituma nikuletee ujumbe wako huu. Nilipoamka katika ile ndoto, baada ya ile ndoto kushtuka, nilijikuta kumbe niko katika ndoto. Niliposhtuka nilishika Biblia nikafungua. Nakumbuka wakati nasoma, moyo wote unadunda, nina hofu, mwili unasisimka. Kumbe nilipokuja kujazwa Roho Mtakatifu nikafundishwa kwamba unapoona hali hiyo ujue kwamba Yesu amesimama pembeni yako, anaongea na wewe. Mungu anaongea na wewe. Mungu anapoongea na mtu utasikia hofu ndani yako kwa sababu ya utiisho wake, utukufu wake, na ile hali ya kusisimka kwamba Mungu anaongea na wewe. Niliposoma, nitasoma ili wote tuweze kufuatiliza, alafu nitaendelea na ushuhuda. Isaya 43:1 mpaka 18 nitasoma, maana nilisoma yote, lakini mpaka 18 Bwana ndio alikuwa akisema na mimi, ulikuwa ujumbe wangu. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika mito hutateketea, uendapo katika moto hutateketea, bali mwali wa moto wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimekutoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi, nitaiambia kaskazini toa, nayo Kushi usizuie, nayo Kusi usizuie. Waleteni wana wangu toka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia, kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi wasio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutoonyesha mambo ya zamani? Na waleta mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na kusikia wakaseme, ni kweli ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hakutakuwepo na mwingine. Mimi na mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, nimeonyesha, na hapata kuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu, naam tangu siku za leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kuzuia? Bwana mkombozi wenu, mtakatifu wa Israeli, asema hivi: kwa ajili yenu nimetuma ujumbe Babeli, nami nitawashusha wote mfano wa wakimbizi, naam, na kwa Walidayo katika marikebu zao walizozifurahia. Mimi ni Bwana mtakatifu wenu, muumba wa Israeli, mfalme wenu. Bwana hasema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita kati ya maji yenye nguvu, atoaye gari na farasi, jeshi la askari na uwezo. Wamelala hapataondoka, wametoweka, wamezimwa mfano wa utambi. Asiyakumbuke mambo ya kwanza, wala asiyatafakari mambo ya zamani. Kwa hiyo nilipoweza kusoma ujumbe huu, ndipo nilipokuwa nimepata ujumbe wa Bwana, nikiwa na hofu ndani yangu, mwili unanisisimka, ninaogopa. Na baada ya hapo ndipo nikawa nazidi kupata shauku ya kuzidi kusoma neno la Mungu, kumtafuta Mungu. Nakumbuka kuna siku moja usiku wake ambapo baada sasa ya kupata huu ujumbe na kuwa nasikiliza sana mahubiri ya Mwakasege, nasikiliza sana mahubiri ya Gwajima, ndipo nakumbuka siku moja usiku nilikuwa tunasema asante Yesu, asante Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, asante Yesu, asante Yesu, kunaomba damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ndipo kinywa changu kilipokamatwa, nikajikuta nanena kwa lugha, na baada ya pale ndipo niliposikia sauti inasema, ewe upendwaye, ewe upendwaye, mwanangu, nimekuita, mimi ndiye Bwana, nimekubadilisha, nimekufanya kiumbe kipya, nimekufanya kuwa mpya, ninakutuma kwa ajili ya watu wangu. Kuna jambo linakuja duniani, nimekuchagua, usiogope, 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 usiogope. Ile hali nikajikuta imetoweka na yale maono yakawa yamefutika. Nikajikuta nimerudi katika hali ya kawaida, naomba, naona chumba changu kama kawaida. Lakini nikawa naendelea kuwaza, nikawa naendelea kuwaza juu ya yale maono, nikawa naendelea kuwaza juu ya yale maono. Nakumbuka siku nyingine nikiwa niko chumbani nasoma neno la Mungu, ghafla chumba chote kulikuwa na mwanga kama hizi taa za mpira zilikuwa zinamulika kwa wakiwa wanacheza mpirani usiku au jioni, mwanga mkali chumbani. Nikawa nasoma neno la Mungu, Yaani nasoma mstari naona nafafanuliwa vizuri, nachambuliwa, yani kama kuna mtu ananieleza. Kumbe ndio Roho Mtakatifu ambaye nimejazwa ameanza kunifundisha. Nasoma mstari naona nafafanuliwa vizuri, nachambuliwa, yani kama kuna mtu ananieleza. Kumbe ndio Roho Mtakatifu ambaye nimejazwa ameanza kunifundisha. Ndipo nikaambiwa utapelekwa darasa kwa ajili ya kusoma neno la Mungu, utafundishwa neno la Mungu na Roho Mtakatifu, utafundishwa neno la Mungu na Bwana mwenyewe, kwa sababu neno la Mungu lazima likujae ndani yako. Kuna vita kubwa mbele yako inayokuja, inahitaji nguvu ya Mungu na neno la Mungu likujae ndani yako. Unahitaji usome Biblia nzima, tena utasoma Biblia ya Kiswahili na tena utasoma Biblia ya Kiingereza. Lakini wakati unaendelea kujifunza neno la Mungu, utapelekwa shule na Bwana mwenyewe atakuchagulia shule utakayopelekwa kwa ajili ya kujifunza neno lake, kwa sababu baadaye watakuja kukusumbua, kukwambia ni kweli unaponya watu, ni kweli unahubiri, ni kweli unachambua neno la Mungu vizuri, lakini cheti kiko wapi? Watakusumbua kwa sababu watu hawa ni matomaso. Maana hata Tomaso alipotokewa na Bwana, pamoja na kwamba Bwana aliwaambia nitakufa, siku ya tatu nitafufuka, tutakutana. Baada ya kufufuka, hata Yesu alipowatokea bado aliweza kutaka kuhakikisha makovu ili aamini kama ndio Yesu. Alisema watu kama hawa ni wengi wapo, watakusumbua, watakuzuia. Mimi ndiye Bwana niliyekuita, nitakupeleka katika shule na utasoma bure, utafaulu vizuri na utapata cheti, na hiki cheti ni cheti ambacho kitaweza kukusaidia kuweza kufanya huduma yangu kwa nchi uliopo, na hata kwa kubadilisha uraia wako tu kuwa Mjerumani, mimi Bwana nimeruhusu kwa ajili ya utukufu wangu, kwa ajili yangu, usiogope. Kwa hiyo nakumbuka siku hiyo niliweza kupewa jina la chuo, nikaambiwa utafanya interview ambayo ni ya mtihani. Kama utafaulu kwa maksi za juu sana utapata full scholarship. Kama utafaulu kwa maksi sio za juu sana utaweza kulipa nusu na nusu nyingine chuo kitalipa, kwa hiyo utajilipia nusu. Lakini Mungu ni mwema. Nilipewa maswali ambayo yalikuwa yanauliza maswali ya Biblia, na mimi kipindi hicho Biblia hata siifahamu, neno la Mungu hata silijui. Lakini huyu Mungu ni mzuri, ndio maana nasema Yesu ni mzuri, maana anatupigania, anatutetea, anatulinda, anatusaidia. Niliweza kuapply ile shule, walinitumia mtihani niweze kufanya. Nakumbuka wakati nafanya ule mtihani nilikuwa na amani, sina hofu. Roho Mtakatifu alisema na mimi, aliniambia usiogope, Bwana nakusaidia huu mtihani, mimi Roho Mtakatifu nakusaidia huu mtihani, utafaulu na utapata full scholarship. Nilifanya ule mtihani, majibu yalikuja, chuo kilikuwa ni cha online, majibu yalikuja, nilifaulu vizuri na nilipata full scholarship, sikulipa hata shilingi 10. Nilianza kusoma chuo hiki cha online, nilisoma na Mungu ni mwema, nimefaulu na nina cheti ambacho cheti hichi kinaniruhusu kufanya huduma ya Yesu popote pale ambako utapachagua au nitapachagua kufanya huduma ya Yesu, kwa sababu bila cheti niliambiwa nitasumbuliwa huko mbeleni, lakini nilipelekwa na niliweza kupata cheti ninacho. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo niliendelea na kujifunza neno. Nilikuwa kila ikifika mchana, mara nyingi ilikuwa mida ya saa 6 au saa 7, ulikuta najifungia chumbani najifunza neno la Mungu. Nikishika tu Biblia, chumba kizima mwanga unawaka, yani mwanga clear. Nafundishwa neno, nafundishwa neno, nafundishwa neno, nafundishwa neno. Mara nyingi ilikuwa mida ya saa 6 au saa 7, ulikuta najifungia chumbani najifunza neno la Mungu. Nikishika tu Biblia, chumba kizima mwanga unawaka, yani mwanga clear. Nafundishwa neno, nafundishwa neno, nafundishwa neno, nafundishwa neno. Na ndipo siku nakumbuka siku moja nikaambiwa utafundishwa kwanza Matendo ya Mitume, Nilifundishwa mpaka ilipoisha, nikaambiwa utafundishwa Mathayo. Baada ya kumaliza Mathayo kuna kitu utakiona. Nilisema sawa. Nikajifunza Matendo ya Mitume, nikaja siku nakumbuka ilikuwa saa 2 usiku, namaliza Mathayo ile, namaliza ya mwisho tu, nikasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi, simama dirishani, angalia nje, angalia taa zote zilizopo nje ya nyumba yenu na taa zilizopo barabarani. Ile nasimama naangalia taa. Kuanzia hapo, kipindi kile cha zamani taa nilikuwa naziona kawaida, lakini toka siku ile nilivyoambiwa simama angalia zile taa nje, wakati naangalia ile taa niliona msalaba mkubwa sana. Yaani taa kama taa nikiangalia toka siku ile, nikiangalia taa sioni taa kama taa, bali naona bonge la msalaba, naona msalaba, yani msalaba umejikata hivi mkubwa katika ile taa inayomulika. Nilipoangalia Roho Mtakatifu akaniambia nenda madirisha yote ya nyumba yako, angalia taa zile zingine kote, nikiangalia angalia zote zimefanana hivyo hivyo, msalaba mkubwa. Natoka hapo nikajikuta nikiangalia mwanga naona bright clear. Yaani tofauti na zamani, nilikuwa nikiangalia mwanga hata taa zikiwashwa au hata nje unakuta labda wingu la mvua, labda wingu limetanda, nikiangalia lile wingu nakuta lile wingu yani nje ule mwanga nauona tu kwamba ni mwanga sawa, lakini sio bright. Lakini sasa hivi toka kipindi hicho, toka nilipomaliza Mathayo, nilipoambiwa soma utaona mabadiliko, kwa sababu kuna kitu Bwana anaenda kufanya ndani yako, ndipo nilikuwa nikiangalia taa kama ni usiku, popote pale naona taa zimekuwa na msalaba katikati. Yaani ile taa ukiangalia sioni kama taa, naona msalaba mkubwa umepasuliwa katika ile taa. Yaani taa imejigawa, yani ile miali yake ni kama msalaba. Natoka hapo naona bright clear mwanga, na wakati zamani nilikuwa niko karibu kuvaa miwani, lakini macho yalifunguliwa, nilikuwa naona bright. Hata kama unakuta mawingu yametanda nje, mimi naona kijiji au sehemu hiyo nipo, kama ni mjini nipo, naona kama taa zile za mpira zimemulikwa, zile zinazong'aa, zile bright zimemulikwa. Ndivyo maisha yangu navyoona. Kwa hiyo niliambiwa umeingia ufalme wa mbinguni nafsi yako, kwa sababu ili upigane hivi vita lazima nafsi yako itolewe, iingizwe ufalme wa mbinguni, malaika ingia aishi ndani yako ili uweze kupambana, kwa sababu unaopambana nao wako ngazi za juu sana, ila mimi Bwana niko pamoja na wewe. Na ndipo nilipoanza vita vya kiroho rasmi. Nilipitia mapito ambayo kwa kipindi napitia haikuwa rahisi kufikiria nitavuka, lakini kwa kuwa nilikuwa nikipita katika mapito na majaribu haya pamoja na Yesu, alinipa amani yake, alinipa utulivu, alinihakikishia kwamba utakapopita katika maji yenye spidi kali, maji mengi, mawimbi mengi, mimi Bwana nimekutangulia. Utakapopita katika moto hautateketea. Mimi nimesimama pamoja na wewe, na zaidi ya yote nimekutembelea. Nimekupa malaika wa kuhudumie, na vile vile malaika wangu mtakatifu ambaye ni Roho Mtakatifu atakuongoza pia. Atakuwa na wewe masaa yote 24. Usiogope. Vita ilipigwa sana katika familia. Katika kitu ambacho shetani anapiga sana ni familia, hasa lango la ndoa. Nilipitia vita. Mume alibadilishwa ghafla, watoto nao walipitia changamoto sana. Vita vilikuwa vikali mno, na hicho kilikuwa ni kipindi ambacho korona sasa ndiyo imeanza, na Bwana aliniambia hiki ndicho nilichokuonyesha kwamba nakuita na kutuma, kuna kitu kinaenda kutokea duniani na si wewe tu. Nimesimamisha watumishi wangu mbalimbali katika nchi mbalimbali, maeneo mbalimbali niliyowachagua wasimame kwa ajili ya jina langu, kwa ajili ya kuombea na kusimama katika malango kwa ajili ya hili janga la korona ambalo lilikuwa liko njiani kuja. Na hii yote ni kwa sababu dunia imeniudhi, dunia uasi ni mwingi, dunia dhambi ni nyingi, zimekuwa nyingi kiasi kwamba ningeweza kuifuta hii dunia kama nilivyofuta hii dunia kipindi cha Nuhu. Niliifuta dunia yote, nilianza na generation ya Nuhu. Lakini kwa kuwa mimi Bwana niliweka agano la upinde wangu wa mvua, sitaangamiza dunia tena kwa gharika la maji mpaka unyakuo utakapotokea na mpaka dunia hii itakapofutwa kama dunia hii ilivyoanza kwa maji. Maana tunaona hapo mwanzo wakati dunia inatengenezwa yaliwekwa maji, na yale maji yalikuja yakagaiwa, kukawa na anga, kukawa na maji ya chini, ambayo haya maji ya chini yalikuja yakatengwa, kukawa na bahari, kukawa na nchi. Na ndivyo dunia hii itakavyoondolewa, mwishoni itaondolewa kwa maji. Ila bado sitaifuta dunia kwa sasa kwa maji, kwa sababu kanisa langu bado liko duniani. Ila nitapiga maeneo kadhaa. Nimeruhusu lango la tauni na korona kwa sababu lilishatabiriwa, lilishaandikwa, ili hichi kipindi cha unabii kipate kupita, kipate kutimia. Janga la korona lilikuwa linakuja, na mimi Bwana nilisimamisha watu wangu mbalimbali, maeneo mbalimbali, wapate kusimama katika malango kwa ajili ya kuomba, ili mimi Bwana nisipate kuipiga ile nchi au nchi zao. Pamoja na hayo mapito ya korona, nilikuwa nikiomba usiku na mchana, nilikuwa nikikesha, nilikuwa nikiambiwa natakiwa nifunge kwa ajili ya kuombea wengine. Nilikuwa mwaminifu nikifanya hivyo. Na Mungu ni mwema, tunaona vita hii ilikuwa iko rohoni kwa watu ambao hawajui ufalme wa roho, hawajui hali ya kiroho, hawajui ulimwengu wa kiroho, hawawezi kujua, najua tu ni hali ya kawaida. Lakini ile ilikuwa ni tauni, ambayo tauni mara nyingi Mungu huwa anairuhusu kama dhambi zimekuwa nyingi. Alisema watu hawa wanaabudu miungu mingine, wanatoa sadaka kwa miungu mingine, damu za watu zinanililia nyingi, watu wanafanya vitu ambavyo mimi Bwana sipendezwi navyo. Wameliacha agano lile ambalo walilifanya pamoja na mimi, wamekuwa na mioyo migumu, na ndio maana nimeamua nipige nchi zao, nipige kwa lango la tauni. Lakini nimesimamisha watu wangu ambao wataomba, wataweza kusaidia, ili huenda watu wakabadilisha mioyo yao wakanirudia mimi Bwana. Lakini pamoja na hayo yote, tunaona tulipoingia katika mzigo wa kuomba maombi, tunaona nchi nyingi watu walianza kuandamana, walianza kufunguliwa ufahamu, walianza kufunguliwa akili zao. Wengi walijua madhara, wengi walijua ubaya, wengi walifahamu. Tunaona wengi walianza kupinga na kuandamana. Lakini katika ulimwengu wa mwili watu walionekana kama ni wakorofi, lakini ile ilikuwa inatimiza unabii, kwa sababu ni vita vya kiroho ambavyo vinawakilishwa na wanadamu. Ndipo nilipoambiwa Mungu ili afanye kazi duniani anahitaji wanadamu, na shetani ili afanye kazi duniani anahitaji wanadamu. Na ndio maana wapo wana wa Ibilisi ambao ni wachawi, waganga, Freemason, Illuminati na wengi, na wapo wana wa Mungu ambao ni manabii, mitume, maaskofu na watumishi wake ambao Bwana amewachagua, ambao hawa wanamwakilisha. Na ili jambo lolote liweze kutokea duniani linahitaji aidha mwakilishi wa Mungu aliye hai au mwakilishi wa shetani, ndipo Wanadamu hawa watumike kama malango kuleta vitu duniani. Inaweza ikawa viongozi, inaweza ikawa wanadamu wa kawaida. Kwa hiyo wanadamu ni malango, na ndio maana hata tunaona wana wa Israeli walivyoanza kupokea mapigo, walipoanza kukengeuka, wakaanza kufuata miungu mingine, kuabudu miungu mingine, kutoa sadaka kwa miungu mingine. Tunaona kulikuwa na vita katika malango yao, vita vya kimiungu, kwa sababu walimruhusu mungu mwingine kuingia katika lango ambalo hili lango tayari Mungu wa Israeli alikuwa akitawala. Kwa hiyo nilipitia vita vikali sana. Ndoa ilipigwa, watoto walipigwa. Ilifika wakati adui zangu walikuwa wanatumia hata watoto ili tu kutaka kukamata wanangu, ikiwezekana wauliwe wafe katika ulimwengu wa roho kupitia magonjwa, kupitia michoro ya uovu. Lakini nashukuru Roho Mtakatifu ni mzuri. Roho Mtakatifu alikuwa akinisaidia, alikuwa akinielekeza kila mpango uliokuwa ukipangwa, kila mchoro uliokuwa ukichorwa, nilikuwa najulishwa, nilikuwa naambiwa kesho atakuja fulani, atajifanya anataka kuja kucheza na mwanao, lakini mchoro lengo ni hili na hili na hili, wakacheze, lakini mwisho wa siku katika lile eneo anaenda kucheza kuna kitu kibaya kimetegwa. Nikaambiwa kwamba kwa kuwa kuwazuia watoto hautaweza, kwa sababu kisheria watoto wanaruhusiwa kucheza na watoto wenzao, kwa sababu tayari nilikuwa niko vitani, ila niliambiwa fanya maombi muda ambao mtoto anacheza na watoto wengine. Nilikuwa nikifanya hivyo, na kila mabaya yaliyokuwa yakipangwa yalikuwa yanashindikana. Lakini kuna siku mtoto mmoja alikuja, aligonga kengele hapa ili akacheze na wanangu, lakini alipofika alikuja akiwa yuko rohoni, alikuja macho yake akiwa anayapepesa, yuko rohoni, hakuwa na utulivu. Na hicho ni kipindi ambacho mimi mtu kama sio mzuri hawezi kuniangalia usoni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Mchawi hawezi kuniangalia usoni, mtu ambaye sio mzuri hatuwezi tukagongeshana macho akaniangalia kwa muda. Yule mtoto nilipomfungulia mlango, aliponiona alishtuka, na nilimwambia kwamba siku nyingine ukinijia uko rohoni katika hali hii, kitakachokupata hutakisahau. Na nikamwambia ingawa tunaenenda katika mwili, vita yetu haiko mwilini, iko rohoni. Kwa nini unafanya hivi? Akaniambia mama amenituma nifanye hivi. Nikamwambia basi rudi, nenda kamwambie nimegundua ulichotaka kufanya na watoto wangu hautacheza nao. Yule mtoto huwezi amini, mama yake alinikasirikia. Mama yake alianza kutangaza kwamba mimi na mimi natumia nguvu zingine za giza, kwa sababu shetani huwa anawadanganya sana watu. Hataki kuwaeleza hali halisi kama Yesu yupo, ana nguvu, ana mamlaka, kwa sababu anajua watu wengi watamkimbilia Yesu. Na mtu ambaye yuko ufalme wa giza akikuona wewe wa nuru, kwa sababu una nguvu ya Yesu iliyo kubwa kuliko wao, wanadhani huenda na wewe ni mchawi, ila katika lenki ya juu kuliko wao. Lakini baadaye walikuja kujua kwamba natumia nguvu ya ufalme wa mbinguni, nguvu ya Yesu. Na ndio akajua kumbe sio mtu mbaya, bali ni mtu ambaye nimesimama na Yesu na nimekombolewa na Yesu. Yule mtoto alikuwa hata akiniona barabarani ananiogopa. Kwa hiyo nilipitia mapito mengi. Saa nyingine unakuta mtoto homa ghafla imemshika, lakini nikiweka mkono nikiomba, mtoto homa inapotea, anapokea uponyaji. Ilifika wakati nilipelekwa mahakamani kwa ajili ya huyu Yesu. Na mbaya zaidi nilikuwa natishiwa, naambiwa kwamba kama utakubali kumwacha huyu Yesu wako uliyempata na Mungu wako wa mbinguni unayemwabudu, kesi itafutwa. Ndoa yako itakuwa na utulivu na amani na kila kitu kitakuwa vizuri.
Nilisema Yesu sitamwacha, Mungu wa mbinguni sitamwacha. Na amani ya Bwana, kwa kuwa yeye ndiye anayegawa amani, amani itarudi. Kwa kuwa sijajiita bali Bwana ameniita. Wakasema tutaona. Nakumbuka usiku nikiwa naomba, Roho Mtakatifu alinitokea akaniambia, katika hii vita unaopita Bwana yupo pamoja nawe, usiogope. Nikaambiwa tafuta mwanasheria ambaye ni wa private, ambaye ni mzuri, atakayesimama na kukutetea katika hii kesi, utashinda. Kuhusu swala la pesa, gharama, kila kitu, usijali. Hilo ni swala ambalo Bwana mwenyewe atalitimiliza, usiogope. Huwezi amini, nilitafuta mwanasheria ambaye ni private mzuri, nilikuwa nikimlipa mwenyewe. Pamoja na hayo yote niliyokuwa napitia, nilikuwa na amani. Yesu ni mzuri. Yesu anatupa amani, anatupa utulivu, anatutia moyo sana. Pamoja na hayo yote, kesi ilikuwa ikiendelea. Nakumbuka tulikuwa tukienda siku ya kwanza kwenda mahakamani. Yesu alikuwa ameruhusu, ilikuwa ni kile kipindi ambacho bado nimeweza kuacha vitu vyote, lakini wigi bado nilikuwa naweza kuendelea kulivaa. Siku ya kwanza ambayo tumeenda mahakamani, nakumbuka nilienda nikiwa na amani, nilienda nikiwa na utulivu, na Bwana alikuwa ameruhusu siku hiyo bado niwe na wigi kichwani. Kumbe lile wigi lilikuwa ni mpango ambao Mungu alikuwa ameuruhusu. Yaani ni mpango ambao Mungu alikuwa ameuruhusu, kwa sababu kipindi hicho tayari nilikuwa nimeshaacha vitu vyote. Nimeacha kuvaa suruali, nimeacha kuvaa heleni, nimeacha kupaka makeup, nimeacha kuvaa cheni hizi, nimeacha mapambo, lakini bado wigi nilikuwa bado ninaendelea kusuka. Na hicho ilikuwa ni kipindi kile kabla usiku ule uliokuwa umetokea nikiwa kwenye maombi, mpaka nikawa navutwa zile nywele, kwa sababu niliingia katika maombi japo nimefunika kichwa, lakini kwenda katika maombi mbele ya Mungu na una wigi ilikuwa ni dhambi kubwa, ilikuwa ni fedheha na ilikuwa ni kama uchafu mbele za Mungu. Na ndio maana nilishtakiwa kwamba huyu unamuona kama mtakatifu wako, lakini mbona bado ana vitu vya Yezebeli, bado ana vitu vyetu. Na ndio maana Yesu aliruhusu nivutwe zile nywele, akasema chukueni hizo nywele zenu. Na ndio maana nilivutwa, aliruhusu kile ili nije nionyeshwe katika maono picha nzima ilivyokuwa, ili niweze kukubadilisha leo hii wewe unaendelea kutumia mawigi, na huenda wengine mnayaombea kwamba eti mnayabariki kwamba ni mazuri. Sio mazuri. Chochote kilicholaaniwa huwezi ukakitakasa. Chochote kilichokataliwa huwezi ukakibadilisha kwamba kikubaliwe. Mungu ni wa sheria na Mungu anafuata neno lake. Kwa hiyo hata siku hiyo nilipoenda mahakamani nilikuwa nimevaa wigi. Kumbe lile wigi ilikuwa ni kama njia mojawapo ya kunisaidia bila mimi kujua. Nakumbuka mwanasheria ambaye alikuwa ni against na mimi aliongea kitu kimoja akiwa anajaribu kumconvince jaji. Akamwambia huyu ni taifa takatifu. Alisema huyu ni taifa takatifu. Lakini jaji aliongea kitu kimoja akasema, mimi sioni huyu kama ni taifa takatifu, ila namuona ni mtu wa kawaida. Kumbe wakati anaongea vile, macho yangu ya rohoni yalifunguliwa. Nilimuona malaika amesimama nyuma yake. Na hata mimi nikiwa mule ndani mahakamani nilikuwa na utulivu, nilikuwa na amani, sikuwa na woga. Nilikuwa naongea kwa utulivu. Na hata yeye alivyosema mimi ni taifa takatifu, mimi nilikuwa sijajua kwa nini anasema mimi ni taifa takatifu.
Na kwa nini jaji amesema mimi sio taifa takatifu bali ni mtu wa kawaida? Baada ya kutoka mahakamani siku yake ndipo nilifunuliwa picha halisi. Nikaambiwa wigi ndio lililokusaidia kukuficha. Kwa sababu saa nyingine Bwana anasema mtapita katikati ya adui zenu na hawatawaona. Ulitumia sheria ya kupita katikati ya adui. Wigi lilikufanya uonekane na wewe ni kama wale wale. Uonekane na wewe ni kama si taifa takatifu, kwa sababu taifa takatifu usingeruhusiwa kufanya hivyo. Usingeruhusu kuvaa hayo mawigi kichwani, maana umekubali mwili wako utumike kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Na ndipo baada ya ile kutokea mahakamani siku ile, ndipo baada ya siku kama mbili zilizopita ndio tukio lile la kuvutwa nywele likawa limetokea, na nikaambiwa sasa acha hizi nywele, kata nywele zako, unapoingia katika maombi funika kichwa, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na ndipo nilipobadilika kuanzia hapo. Kwa hiyo kumbe lile wigi lilinisaidia. Huenda jaji kama ningeenda sina kabisa chochote cha Yezebeli, huenda angekuwa convinced na huenda angeniangamiza au angesimama upande wa adui. Lakini Mungu ni mwema. Yesu anawaficha watu wake, anawatetea watu wake. Na hata hivyo Roho Mtakatifu aliniambia kwamba hata Paulo alipelekwa katika masinagogi, alishtakiwa kwa ajili ya jina la Yesu. Na hata nyinyi mliosimama kwa ajili ya jina la Yesu, mliosimama kwa ajili ya Yesu, mlioitwa kwa ajili ya nuru, mtakaposhtakiwa, mtakaposimamishwa katika masinagogi, katika mahakama kwa ajili ya Yesu, msiogope, kwa sababu Bwana yeye atawapigania, atawatetea. Lakini zaidi ya yote, msihofu hata mtasema nini, kwa sababu Roho Mtakatifu atakamata vinywa vyenu, atasema kwa niaba yenu. Angalia nilipokuwa niko mahakamani, nilikuwa na utulivu, nilikuwa nikiongea kwa utulivu, kumbe sio mimi nikiongea, kumbe Roho Mtakatifu alikuwa akinisaidia kuongea. Na mwisho wa siku jaji akajikuta anafoka, anawafokea wale adui zangu, ananitetea mimi, yuko upande wangu. Na mbaya zaidi, walikuwa waking'ang'ania kutaka ninyang'anywe watoto, kwamba nitawafundisha watoto imani nyingine ya Mungu mwingine ambaye siye mzuri, imani ya Yesu ambaye siye mzuri, nitawaharibu watoto. Lakini angalia Yesu alivyo mzuri. Jaji alisema mimi naona huyu ni mama mzuri, mama ambaye mwenye akili nzuri, mama ambaye anafikiria mawazo mazuri, anafikiria future nzuri. Kwa kumsikiliza tu naona watoto wako mikono salama kwa huyu mama, na yeye ndo atakayepewa watoto, hatanyang'anywa. Angalia Yesu alivyo mzuri. Ile kesi iliendelea, vita viliendelea, korona ilikuwa nayo inaendelea, sheria zimeletwa, huingii sehemu yoyote mpaka uwe umechanjwa. Nakumbuka wanangu, ndio hicho kipindi ambacho walikuwa wanafanya swimming courses, madarasa ya swimming, lakini nilikuwa upo lazi unawapeleka watoto wanaingia, wewe uko nje unawasubiria mpaka wamalize. Nilisema kwa kuwa watoto sheria hawajachanjwa na mimi sitachanjwa. Nimesimama na Yesu na nilisimamia msimamo wangu. Niliingia katika maombi nikasema, e Bwana, watu wako wataendelea kuteswa mpaka lini? Bwana alisema mnayo mamlaka ya kusimama na kufuta, mmepewa mamlaka ya kupanda, kung'oa, kuharibu. Mmepewa mamlaka, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nimewapa mamlaka, tamka. Niliingia katika maombi, maombi ya mfungo, kwa sababu niliambiwa ingia maombi ya mfungo. Niliingia maombi ya mfungo, nilimlilia Bwana. Nilifanya maombi huku nikiwa nalia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya Wayahudi wa Kristo na hata ambao sio wa Kristo, kwa sababu Bwana alikufa kwa ajili ya wote, sio wa Kristo peke yao.
Na ndipo sheria zile ziliondolewa, maduka yalifunguliwa, tulianza kuishi kwa amani, sheria za kuvaa maski, mabarakoa zikawa zimetolewa. Ndipo watu wakaanza kuruhusiwa sasa kwenda maholiday na maeneo mbalimbali. Lakini nakumbuka siku hiyo nikiwa usiku naomba, ulinitokea mwanga tena na sauti ikisema, ewe upendwae, ewe upendwae, jaribu lako limeisha, jaribu lako umelishinda. Alitamka akasema, ewe mahakama ya kwanza, ewe mahakama ya mwanzo, ewe mahakama ya mwanzo, uhai ukutoke ndani yako na kuua. Mimi ndiye Bwana ninayeweza kutoa na ninayeweza kurudisha. Akaniambia, mwanangu, mume wako alipelekwa mbali sana. Adui alipiga vita ndoa yako, alipiga vita, alimtumia mume wako kupigana vita na wewe, kwa sababu shetani hawezi kuja yeye kama yeye, atatumia wale wa karibu yako. Alitumia mume wako, na mimi kama Bwana nilimruhusu. Hata kwa Ayubu nilimruhusu. Nilikuwa nataka nipime imani ya Ayubu, nilikuwa nataka nipime upendo wa Ayubu. Je, yuko tayari kusimama na mimi hata anapopita katika mapito na majaribu? Alishinda vita salama. Hata shetani alipotaka kumtumia mke wake, na ndio maana andiko linasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Tazama, mke wa Ayubu alikuwa mpumbavu, alimwambia Ayubu, embo mkufuru huyu Mungu, huenda utakufa upumzike na hii vita. Lakini Ayubu alijua, kwa sababu alijua anatembea na mimi, hakuweza kushawishika. Alimaliza vita yake, na mimi Bwana nilimuinua zaidi. Mwanangu, nimeona upendo wako. Ulikubali pamoja na kwamba ulipelekwa mahakamani kwa ajili ya jina langu. Walitaka hata kutishia kusema wakurudishe nchini kwako, lakini walishindwa kwa sababu wewe ni raia wa Ujerumani na hata uraia wako mimi Bwana ndo niliyefanya ili upate, kwa sababu nilijua unakuja wakati kama huu ambao utakuhitaji uwe raia wa hilo eneo, usimame kwa niaba yangu. Nikaambiwa mumeo alipelekwa mbali sana, hata ungeenda kwa waganga, kwa wachawi wa dunia hii, mumeo asingeweza kurudi, na hata adui wako walijua wameshakumaliza. Lakini mimi ndiye Bwana ninayeweza kutoa na ninayeweza kurudisha. Mimi ndiye, mimi ndiye. Mumeo amerudi, amani imerudi, nyumba yako utulivu umerudi. Akamalizia alisema, ewe mahakama ya mwanzo, na kunyonga, na kunyonga, uhai ukutoke ndani yako. Ule mwanga ulifutika. Nilijikuta na amani na utulivu. Wakati nasikiliza ile sauti, machozi yalikuwa yakinitoka. Nakumbuka ilikuwa saa 9 usiku. Machozi yalikuwa yakinibubujika. Machozi yalikuwa yakinibubujika. Huwezi amini, baada ya siku kama 3, mume wangu aliomba msamaha, alibadilika completely. Hii vita nilipigana nayo mwaka mmoja na nusu, tunakimbizana mahakamani. Ilikuwa imebaki wiki moja talaka itoke. Wiki moja tena naambiwa kama uko tayari kumwacha huyo Yesu wako, maana nilikuwa pamoja na yote naulizwa, je, msimamo wako bado ni huo huo kwamba uko pamoja na Yesu? Nilisema bado niko pamoja na Yesu. Na hata katika hiyo wiki, hicho kipindi cha mwaka mmoja na nusu, wakati vita bado iko mahakamani, walikuja wababa hapa nyumbani wakijaribu kunishawishi, wakaniambia, angalia, sema ni kiasi gani cha pesa unataka tukupe umwache huyo Yesu wako. Niliambiwa sema Aina gani ya gari unataka tukununulie, ununuliwe gari? Niliambiwa hilo gari unaloendesha Jeep, unaweza ukapata hata Volvo mpya, new model zilizoingia sasa hivi. Ndio kipindi hicho ambacho new model za Volvo zimeingia, zile Volvo kubwa. Nikaambiwa tupo tayari tukununulie Volvo mpya, hata kama pamoja na gari yako bado mpya Jeep, uendelee kutumia hivyo hivyo Jeep pamoja na hiyo, uwe na mawili, lakini ukubali kumwacha Yesu wako, urudi uwe wa kawaida, urudi uwe kama Roma kama zamani, na useme kiasi gani cha pesa unataka tukupe ili umwache huyu Yesu wako. Nikawa naambiwa kwa nini unataka kuleta damu ya mtu yule? Nilikataa, nilisema sitachukua chochote. Nimempata Yesu, nimechagua uzima wa milele, Yesu sitamwacha. Nilivyosema vile, usiku nikiwa kwenye maombi, ule mwanga ulinijia tena. Nikaambiwa, mwanangu, heri yule achaguaye uzima wa milele, maana amechagua baraka. Nimeweka mbele yenu laana na baraka, kile utakachokichagua utakipata. Kaniambia, mwanangu, ungechagua laana, ungechagua pesa, ungechagua mali, ni vya muda mchache, na lilikuwa ni pigo na ni mtego kwako. Wangekumaliza, wangekuua, wangekutoa katika dunia hii, kwa sababu mwivi haji ila kuua na kuharibu. Lakini umechagua maamuzi sahihi, kwa sababu si kukuua wewe tu, wangeua wanao, hata mume wako ungefutiliwa mbali. Kaambiwa usiogope. Kwa hiyo ile kesi ilikuja iliisha. Mume wangu amani ilirudi, upendo ulirudi. Tuliyasahau yote, tuliyafuta yote, tunaishi pamoja kwa furaha na amani. Lakini haya yote ilikuwa ni njia ambayo adui alitaka kuitumia shetani, kwa sababu ili akutoe kwa Yesu atatumia wale wa karibu yako, atatumia wale walio ndugu zako, walio karibu na wewe. Kwa sababu kuna kipindi ambacho napitia hiyo misukosuko mahakamani, napitia hiyo misukosuko mingi, napitia hivyo vita vingi. Ukiangalia huku ndoa ilikuwa moto, ukiangalia huku marafiki ilikuwa moto, ukiangalia huku wale uliokuwa nao karibu moto, ukiangalia huku group la WhatsApp la familia walinidelete kote, nilionekana mbaya kisa Yesu. Lakini Mungu aliwabadilisha mioyo yao, wote walirudi, familia walirudi, walikuja kujua Yesu niliyembeba ni Yesu wa kweli. Walisimama upande wangu mpaka leo hii tuko pamoja upande wangu, mume wangu tuko pamoja upande wangu. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri sana.